Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Club dhidi ya Namungo FC, na mbele yenu ni mwalimu msaidizi Cedric Kaze pamoja na mchezaji Ibrahim Bacca. Kumbuke mchezo ni mechi nambari 173 mzunguko wa 22. Mwalimu, karibu.
Asante sana.
Zungumza na wanahabari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC. Kiufundi zaidi mmejipanga vipi? Karibu.
Asante sana. Naweza sema kama ni mechi muhimu, ni mechi yenye hata kwa historia ya hizi mechi katika hizi timu mbili ni mechi ilikuwa na ushindani mkubwa. Na pia tunaelekea kwenye mechi za mwisho za ligi. Sasa unakutana kila mtu anacheza na hesabu zenye za penye ipo na chenye anatarajia kufika eko. Lakini pia ni wiki ilikuwa wiki nzuri, tumepata wiki yote ya kufanya mazoezi ya kujiandaa kwenye juu ya huu mchezo. Sasa tumejiandaa vizuri. Wachezaji wana hali physically wako vizuri, kichwani wako vizuri, wanajua umuhimu wa mechi. Tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye one of the most physical team iko kwenye ligi. Lakini tunaamini kama tumejiandaa vizuri kimbinu, kisaikolojia, kutafuta performance nzuri kesho na kutafuta pointi tatu. Ni kweli katika miaka ya nyuma, jinsi nimesema, historia ya hizi mechi kati ya hizi timu mbili ilikuwa ngumu. Ilikuwa ni mechi ngumu kila siku, ni timu iko physical, timu yenye inapenda battle, timu yenye inapenda contact, timu yenye inapenda maduel. Lakini tunaamini kama katika mzunguko wa kwanza tulipata ushindi kule kwenye uwanja wao, lakini kuna vitu vingi vimegeuka katika hiyo mechi mpaka leo. Mwalimu amegeuka, wachezaji, maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Sasa ndio maana tunaamini kama mchezo wa kesho utakuwa mgumu, lakini tunajua pia kama utakuwa mgumu juu na eo wanatoka kupata matokeo mazuri katika mechi ya KMC yenyewe imewapa confidence. Hata pia nadhani kama kutolewa kwenye mashindano ya FA, maybe kuna kitu chenye amewafunza, na ndio maana kesho tunaingia na tahadhari kubwa sana juu tunajua kama tunaenda kucheza na timu ngumu na timu yenye tunaamini kama ina ubora kiasi na mwalimu ana experience ya hii ligi, lakini tunaamini tuko kwenye uwanja wetu na tutautumia vizuri. Tuna mashabiki wanapenda sana timu, wanaisupport, na tunaamini kama na mchango wao pia utatupatia na sisi nguvu kwa kusema tukuwe na performance nzuri. Wachezaji wenye tunajua already kama watakosekana ni Dennis Kane na Abutwalib Msheri. Wako kwenye matibabu ya muda mrefu. Wengine leo mazoezi ya mwisho tutaangalia hali yao. Kuna wenye tuna adapt, kuna wenye tuko sure kama watatumika, kama Khalid Aucho naweza kukuhakikishia kama atatumika yeye, hiyo haina mjadala. Kuna wengine tungali tunaangalia leo mazoezi ya mwisho, tujue gisi wako na tuone hali yao, kama kesho wanaweza kutusaidia.
Mwalimu Kaze kiufundi zaidi amezungumzia kuelekea mchezo wa kesho na wachezaji ambao watakuwepo, wale ambao wako vizuri fit kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Na sasa ni nafasi ya mchezaji Ibrahim Bacca kwa niaba ya wachezaji wenzake. Vipi washabiki na wapenzi wa soka wa NBC wategemee nini kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo?
Shukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa kwa washabiki wa Young Africa pamoja na wadau na viongozi, tutarajie mazuri kutoka kwetu kwa sababu tumejiandaa, tuna morali kama wachezaji, Na tunaahidi kwa mchezo wa kesho tukijaliwa tutaondoka na point 3 muhimu inshallah.
Mna uzoefu mkubwa wa kukutana na Namungo FC. Kwa kesho, nadhani ni sehemu gani ambayo mtakuwa mmejizatiti ili kuepuka ile kukosa alama tatu?
Sisi timu nzima tumejizatiti kwa sababu tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho na tunajua umuhimu wa pointi 3 za kesho. Kwa hiyo kikubwa ni sisi sote kuwa na uelewa na kuwa na morali kuhakikisha tunaondoka na pointi 3 muhimu kama wachezaji.
Tegemeo kama la wachezaji na saikolojia yenu jinsi ilivyo, kwenda mtafika pale uwanjani, timu ile inahitaji matokeo na ya kwenu pia inahitaji matokeo. Nini ambacho kitakuwa kina focus zaidi ili kuhakikisha mnabaki pale mlipo?
Focus kwanza ni kwa kila mchezaji atambue kwamba tunahitaji atambue kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa ni ya contact na ni mechi ambayo itakuwa ina pressure yake, lakini kama wachezaji na tunaelewa na tuna uzoefu na mechi kama hizi na vile tupo nyumbani pamoja na shabiki wetu, basi itatusaidia na kuhakikisha tunapata pointi 3 muhimu katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji.
Mashabiki wa Young Africans kwa namna gani kama wachezaji mnawahitaji kwenye mchezo wa kesho ili alama tatu alizozizungumza zipatikane?
Washabiki wa Young Africa tunahitaji kwa kiasi kikubwa kwa sababu uwepo wao ni morali, ni hamasa na inatupa nafasi kubwa kwa kufanya vizuri katika mechi zetu. Kikubwa tunaomba jitokeze kwa wingi, hii ni timu yao na tunawaahidi kwamba tutafanya vizuri kuhakikisha tunaondoka na pointi 3 muhimu kesho. Asante sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.